Shalom shalom, mtumishi wa Bwana, na kukaribisha sana kwenye siku hii ya Jumapili, siku ambayo tumepata kutembelea moja ya watumishi ambao wanapatikana Lumumba Pwani. Na hii ni baada ya pale ambapo mtumishi huyu alitutembelea kule Kidimu Lumumba Pwani na kuomba tuwe na ziara kidogo ya kufika kwenye kanisa la ABC ambalo lipo Lumumba Pwani. Hivyo basi kuhani Alista Albano pamoja na timu nzima tuliweza kufika hapa siku ya leo, siku ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu tumeweza kufika salama na ibada imeenda vizuri vizuri kabisa. Lakini kuna matukio makuu sana ambayo yamefanyika katika siku ya leo. Moja ya tukio kubwa ambalo limefanyika ni pale ambapo kuhani Alista Albano aliombea ujenzi wa jengo la ABC ambao unaendelea hapa. Na hakika tunatumaini Mwenyezi Mungu atatenda mambo makuu sana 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 kwenye ujenzi huu.
Jina la Yesu Kristo linalopita majina yote, yeye yule jana na hata milele asiyetikisika, Kristo anaishi. Nami naandika kwa jina la Yesu Kristo hapa duniani na juu mbinguni ya kwamba ili jengo tumekanyaga leo sio mimi ila Kristo Yesu mwenyewe. Yesu Kristo ikiwa anaishi, ninamaanisha kwamba jengo hili hapo palipokuwa pamekwama hapatakwama tena. Naanza Oktoba hii mpya katika jina la Yesu Kristo, nione ABC mpya katika jina la Yesu Kristo, jengo zuri lakini pia lenye viti vizuri ndani na vyombo vizuri vya kuipeleka injili kwa kila mataifa. Lakini pia ninaamini na kutabiria kwa kuwa Yesu ameweka huduma ya habari ndani yangu, nami napanda pia huduma ya habari mahali hapa. Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, injili itakayohubiriwa hapa itafikia kila pembe na ncha ya dunia. Na tunaanza na leo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, na hii inaenda kutimia. Natembea katika Yeremia, natembea katika neno la Yesu Kristo, Yohana 14 mstari wa 12 aliposema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo, kwa kuwa naenda kwa Baba. Ninakuamini Yesu Kristo. Timu yote ambayo imesimama hapa na wengine ambao wako kando wanakuamini Yesu Kristo, na kwa imani hiyo tunaamini Bwana umekamilisha. Tuna mwezi wa 10 na mwezi wa 11 na mwezi wa 12, bado ninaamini Yesu Kristo unaweza kufanya kabla mwaka huu hujaisha, tuione ABC watu wakiingia ndani ya kanisa katika utukufu wa jina lako Yesu Kristo, kwa jengo zuri. Bariki engineer anayejenga mahali hapa, endelea kumpa ujasiri na kuamini kwamba si fedha zetu, si dhahabu, si nguvu zetu za mwili, si utashi wetu, bali jina lako Yesu Kristo. Mighty living Jesus Christ, jina lenye nguvu na uweza, Yesu Kristo, name above all the names, jina linalopita majina yote. Kwa jina hilo ili jengo limekamilika sasa. Sema amina.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Amen. Amen. Asante sana.
Asante sana. Yeah.
Baada ya hapo kuhani alipata wakati wa kudhuru na kuzunguka kwenye maeneo ya kanisa hili la ABC ambapo alikuwa ameambatana pamoja na injinia na viongozi wa kanisa hili,
Ambao tunataraji kwamba kwa sababu tuna floor moja hapa juu, kwamba watu watabdia ukiwa chini na juu. Kwa hapa tuna ngazi ambayo itatoka hapa itakwenda pale ili kapokea ile silabu pale juu, ambayo nyingine itatoka hapo itapanda, zitakuja kutana, ambao tutakuwa na balcony itazunguka hapo, ili kwamba mtu anaingia hapa akiamua kupanda pale juu afike, lakini aliyeingilia kule aweze kufika, watakutana hapo juu.
Kisasa kweli jengo. Hongera sana.
Asante. Lakini tunategemea kuwa na mlango mdogo kwa ajili ya kuingilia watumishi wa Mungu sasa pale, ambapo mbele yake kule tuna, tukisogea kule labda utaona tuna underground ambapo kutakuwa na ofisi.
Ndio.
Underground labda tusogee pale. Ambazo pembeni yake kidogo tutakuwa na mlango ambao kwa ajili ya kuingilia hapa ambao ni kama wa emergency, lakini katika hizi ofisi patakuwa na uwezekano wa kuingia moja kwa moja akaja akatokezea madhabahuni, kwa sababu tukishajenga akiingia hapo ofisini bado ana possibility ya kuja kumpa asionekane ameingilia huu mlango wala ule mlango, lakini kupitia pale ofisini akapanda akaja akatokezea madhabahuni.
Ambazo sasa katika hiyo madhabahu pembeni yake tutaweka kitu ambacho huwezi kuona kama kuna njia zinazokuwezesha kuingia kule ofisini, lakini zitakuwepo ambazo hazionekani kwa wazi kwa namna hiyo.
Okay.
Kwa hapa ni hizo ofisi namna hiyo.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Hongereni sana, jengo zuri na la kisasa. Imechukua muda gani tangu mpaka na muda gani tangu umeanza? Na muda gani tangu umeanza?
Ni muda kidogo, ni kama miaka miwili sasa.
Miaka mitatu.
Miaka mitatu. Miaka mitatu. Kwa sababu kutoka chini, kwa sababu jengo ni kubwa, kwa hiyo tumekwenda deep.
Msingi lazima mkubwa sana, msingi lazima uwe imara.
Yani hii nguzo imeenda chini sana.
Sasa mimi kama inapewa uwezo wa gorofa.
Kama kuistabilize yani.
Okay, ndio.
Kwa tumeenda chini, kwa tumepanda taratibu. Tunamwamini Mungu. Tunamwamini Mungu kama tunakwenda vizuri.
Bwana ameshafanya hiyo.
Amina. Amina.
Kinachofuata hapa ni nini baada ya hapo?
Sasa hivi tulitaka kwamba kwa sababu hili jengo limechoka, tupate jengo la muda. Tupandishe pale, yani hapo ilipofika hapo tunafunga mkanda wa kwanza. Tunaruhusu kupanda kidogo kwa ajili ya zile vents. Alafu tunafunga mkanda wa pili ambao utapokea slabu. Sasa tukifunika hiyo tukiweka ile slabu, tunataka tuondoe hapa kwa sababu kuna nguzo ambayo itakiwa ijengwe hapa ambayo itasapoti hiki kipande cha huku. Kuna nguzo ambayo sasa ile jengo liondoshwe tuhamie kwa muda kile kipande. Kwa sasa hivi tunahitaji tufunge hizo nguzo za duara hizo ambazo ni zitakuwa ndani hapa, inashikilia ile slabu ya kwanza, lakini na kuweka ile slabu ili kwamba itupe nafasi kutoka huko sababu jengo limechoka ile.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu tunaamini huu ni mwezi wa 10 na mwezi wa 10 Oktoba, Yesu Kristo unaenda kufanya makubwa zaidi. Tunapoingia Novemba, Disemba, kuna jambo litakuwa limekwisha kutendeka kwa macho ya nyama.
Amen.
Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, fedha, dhahabu ni za kwako Kristo. Unatamka katika kwako na uwezo, ni katika neno lako Hagai sura ya 2, na katika neno lako natembea katika neno lako lililo hai, ili mataifa wapate kujua wewe ndiye unayefanya, wala sio kwa nguvu zetu, wala si kwa akili zetu. Neno lako lililo hai likatende kazi saa hii kivyote, katika jina la Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, katika uwezo wa ajabu. Yesu Kristo ukathibitisha neno lako saa hii. Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo majira haya. Hagai sura ya 2 mstari wa 6 hata ule, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu, nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi, Lumumba na bahari ya Hindi na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Nami natamka Oktoba, Novemba, Disemba, nataka kuona kitu Kristo amefanya. Ninaamini katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo imekuwa. Amen. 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 Asante sana, mbarikiwe sana. Amen. Ni lazima kutamka. Unapotamka kinachosema sema subiri tutamke. Sasa hamjatamka, tunatamka. Imekuwa.
Amen.
Amen. Amen.
Kwa kipekee tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama hapa. Na jambo lingine la pili ambalo ni tukio kubwa lilifanyika hapa ni ibada. Ibada ya siku ya Jumapili. Ibada hii ilikuwa ni ibada ya tofauti sana sana sana. Kwanza kabisa tulikutana na watoto wanaimba, wanamsifu Mungu. Yaani hakika tumebarikiwa sana sana sana. Lakini pia ndani ya ibada kulikuwa na neno la Mungu ambapo askofu wa kanisa hili la ABC alifundisha kuhusu kuwa tofauti, namna gani uwe tofauti na mtu mwingine, unajitofautishaje na mtu mwingine? Hilo ni neno la leo.
Kanisa yote ya Kipentekoste na makanisa mengine yamepata hiki chakula, na niliwaambia tunawakaribisha kama kuna watumishi, kuna nini. Nimefurahishwa sana na Lake Choir. Sitaki kusema nini kitafanyika, lakini acha Bwana atafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukibariki unabarikiwa. Haleluya. Haleluya. Mimi ni uzao wa Ibrahim. Mimi ni uzao wa Ibrahim. Mimi sijui kupokea, najua kutoa. Katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu, ninamshukuru sana Baba kwa heshima yake aliyotupa. Nisipunguze maneno, nisiongeze maneno, kwa sababu si wa Tanzania tuna DVD zilikwama kwenye mioyo yetu kwa kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Doreen Msuya, ni assistant wa G Media. Tunawakaribisha sana sana, lakini pia nafurahi sana kuwepo hapa. Tutaendelea kuwepo sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Frank Alfaxad, mtumishi wa Mungu tokea Gombo Maranatha Church GMC, na pia ni mkurugenzi wa chombo cha habari cha G Media. Kwa wale ambao mnafuatilia mitandao ya kijamii, tupo YouTube, tupo Facebook, tupo Twitter, tupo Thread na mitandao yote. Kwa yule ambaye afahamu kutumia mitandao ya kijamii, anaweza akaandika Google pale Gombo Maranatha Church, itamletea pale mitandao yote ya kijamii tunaweza tukapatikana. Na ibada hii ambayo mnaiona leo mtaikuta kule. Bwana Yesu asifiwe. Tumewapiga picha zote tutazikabidhi hapa, mtapata picha zenu watu wote. Naamini Bwana atawabariki sana. Kwa mbali na kuwa mtumishi wa chombo cha habari, sababu kule ni mtumishi pia madhabahuni na mtumikia Bwana Yesu Kristo. Amina, nashukuru.
Kwa ufupi tu, huyu aliyeongea hapa mwisho alikuja kwetu akiwa na imani nyingine, Muislamu Asmani, na alikuja kupitia kliniki ya mama pale Mbezi, licha ya kuwa kliniki ni madhabahu. Kwa alikuja kwa shida ya macho, akakutana na mama, mama akamshuhudia kuhusu maisha ya Kristo, akaja kanisani kwetu, akakutana na Yesu, Yesu akabadilisha maisha yake, akasalimisha maisha yake kwa Yesu. Na baada ya hapo tukamshauri kwenda kwenye, alikuwa anaenda kusoma, babake na mamake walikuwa mshauri akasomee chuo fulani, mimi nikamshauri nenda akasomee media, mambo ya habari, journalist. Akatii sauti, akaenda kusomea, akamaliza. Hapo anatakiwa na makampuni makubwa ya vyombo vya habari, lakini kasema baba, mimi ni hapa, naanza na hii. Bwana Yesu asifiwe. Si kawaida.
Ubarikiwe sana. Abarikiwe sana mtumishi wa Mungu, tumekuwa tukionana naye sana. Lakini pia niseme tu kwamba basi sijawahi kuambia, mimi nimekuwa mtu wa media muda mrefu. Japo mimi ni mwalimu professional, mimi ni mwalimu na saizi lakini toka nilivyomaliza tu degree ya kwanza ya elimu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kabla hata sijamaliza, nilipokuwa tu mwaka wa kwanza nilianza kuwafundisha watu wa media. Miaka hiyo nimekaa na mwaka 2000 kama sikosei 2004 nilikuwa nafundisha watu wa media kama kina Miradi hayo, kina Jumanne Esdin. Nimefundisha wale kina nani Chongolo, wale wote waliokuwa wameongelea habari za nani za Daktari wa Muhimbili kupasua kichwa badala ya goti na goti badala ya kichwa. Wale wakati huo wanaandika zile habari, mimi nilikuwa nafundisha wale vijana, nilikuwa nafundisha communication skills, nilikuwa nafundisha mambo ya life skills, nilikuwa nafundisha vitu fulani pale nikiwa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo nimekuwa na watu wa media muda mrefu, kwa sababu mmekuwepo sasa upande wetu wa Lumumba na huku pwani, hasa pwani. Nitatafuta muda mwingine tuonane na vizuri na watu wa media, tuongee vitu fulani vya msingi. Kumbuka japo mimi ni mwalimu by profession na sasa nimeshakuwa mhadhiri tayari, niko taasisi ya elimu watu wazima. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kufanya pia vya kiroho, lakini pia vinakuwa vinagusa jamii moja kwa moja. Vinaweza vingine sio vya kiroho, lakini vinagusa jamii moja kwa moja, kama kwa sababu jamii ina mambo mengi na watu wa media nafasi yenu bado ipo kubwa. Na namshukuru sana Mungu kwa sababu mmekuja kwenye media. Vitu vya kanisani mara nyingi havionekani katika jamii, vinaonekana vitu vingine vingine, na tunatamani mwaka huu na kuendelea na miaka mingine watu wa media waone kwamba hii ni professional nzuri ya kuweza kumtangaza Yesu na mambo mengine yote yanayohusiana na jamii. Tulijifunza chuo cha Biblia na askofu wangu hapa kwamba lengo tuliojia hapa ni kumtangaza Kristo, ni kutangaza Injili. Hiyo ikishatangazwa kwenye viumbe vyote, mambo mengine yanakuwa ni ya ziada tu. Hilo ndio lengo kuu. Lengo kuu ni kuhakikisha kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Yaani wote wamjue Kristo na wamjue Mungu. Wakishamaliza hapo, mambo mengine sasa nini unaanza kuongeza na hayo mengine ya kuzaliana na nini na nini, na nini ndio tumejia hapa na kuijaza dunia na kuitisha vitu kama hivyo alivyosema mtumishi wa Mungu. Yote hayo ndio tumejia hapa duniani, lakini cha msingi huyu aliyetuleta hapo alitupatia kitu cha msingi. Tujifunza kwa mfano ile Luka sijui ngapi pale tulijifunza, nimeshasahau askofu. Kwa sababu mimi sisimame mara nyingi madhabahuni, lakini tujifunza mstari ule nadhani Luka 22 ngapi pale. Kuna kitu fulani ambacho tumepewa agizo kuu kama Wakristo. Kwa hiyo nakushukuru sana baba kwa moyo wa kutoa. Hata mimi mwenyewe napenda sana kutoa.
kuliko kupokea. Japo nikipokea na huwa nafurahi siku moja moja, lakini napenda sana maisha yangu kutoa, yani kwa maana kile ambacho Mungu amenijalia, hata kama ni elimu, hata kama ni kitu, najisikia raha zaidi kuliko kupokea. Mungu awabariki sana. Tuendelee kushirikiana. Natumia pia nafasi hii kwa sababu mimi ni mtunza hazina wa dhehebu la Abundant Blessing Church. Ushirikiano huu udumu. Ushirikiano huu udumu. Niongee tu kwa niaba ya askofu mkuu kwamba huu ushirikiano udumu, maana ni ushirikiano mzuri. Mungu awabariki sana. Nimeona nisiache kusema hichi kitu, maana kukutana na hao wazee hawa ni vigumu sana, wanakuwa huko kila mtu na, lakini ni muhimu sana tunapokutana kama hapa tuweze kusema vile vinavyopaswa kusema. Barikiwe sana askofu wetu. Hapa ni katibu, lakini ni mtunza hazina. Kama amina. Niliona tu niseme yani kwa sababu sijaona naye muda mrefu. Asante. Karibu, karibu, karibu manager wa media.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambie kwamba sisi tunakuja na Yesu. Sawa. Nadhani ndio ulimwengu unaniangalia kwa maarifa ambayo Kristo amenipa kwenye ubongo huu na watu wengine tukishirikiana nao. Kama kuna televisheni yote ya online itakuja kutukamata Gombo Maranatha, basi iwe na yenyewe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama haina Yesu tunayemtumikia wa bila maji wala mafuta, basi tutafika tutakapofika. Tuna vipindi vingi sana vizuri na ambavyo haujawahi kuviona kwenye televisheni zote unazoona mainstream, bado anatambaa kwa vipindi ambavyo tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa wale ambao mtapata nafasi kuangalia, kuna kipindi cha Gombo la Kristo, kuna kipindi cha mwanamke na uzao wake, kuna kipindi cha shuhuda. Kama kuna jambo lolote Mungu amefanya kwenye maisha yako na unahitaji kumshuhudia Kristo na ulimwengu mzima wajue, tutakuja, tutafanya na wewe shuhuda nzuri kabisa na watu wataenda kubarikiwa na shuhuda yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna The Great Moment. Kabla ya kuwa Gombo Maranatha, hapo awali ilikuwa inaitwa Gombo Gambus Consultants. Kwa wale ambao hawakuwahi kuiona, kwa mtaiona pale vipindi vyake. Na kuna vipindi vingine vikubwa vinakuja. Kwa hiyo to stay tuned. Amen.
Watu wa media wamemaliza. Amen. Sasa niko na microphone mbili kwa ajili ya Injili. Wacha nitumie hii moja kwa sababu tuko wachache na sauti utaisikia. Hii naitumia kwa sababu ya huyu mwanahabari, lakini wewe utanisikia kwa sauti yangu kabisa. Asanteni sana kwa kuja siku ya leo kuhani na kushiriki pamoja nasi kwenye hii ibada ya kwanza, na bila shaka tutawakaribisha tena kwenye ibada ya pili kwa sababu matukio mazuri yanaendelea. Sasa moja kwa moja twende kwenye ujumbe wa mchana huu wa leo. Unaweza ukajiuliza, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza kitu gani? Hebu funika macho yako, tumuulize Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa sababu ya maneno yote mazuri tuliyoyasikia kwa ajili ya kujenga ufalme wako. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye amekuwa katika ibada hii mchana huu wa leo. Na sasa Mungu wetu, tunakwenda kusikiliza maneno haya ambayo ulisema ni pumzi. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Basi tunakwenda kusikiliza neno lako ambalo ni pumzi. Mungu wetu, ukaiachilie hiyo pumzi kwenye maisha yetu ili kusudi tupate kuishi. Ulibariki neno la mchana wa leo, nami mtumishi wako ukanitumie Mungu, kwa sababu mimi ni chombo chako, na utukufu natanguliza kurudisha katika chako cha enzi. Nimeomba nikiamini kwamba utatuhudumia kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Sema amen. Nisikie ushirikiano, sema amina. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Basi naomba microphone pale kwa ajili ya kunisomea. Mzee kiongozi hayupo. Katika kitabu kile cha Samuel wa kwanza sura ile ya 18, alafu nianze ule mstari wa 6. Samuel waraka wa kwanza sura ya 18 anza mstari ule wa 6 mpaka mstari ule wa 9.
Nitasoma
Samuel wa kwanza sura ya 18 anza mstari wa 6 mpaka wa 9.
waraka wa kwanza wa Samueli ya 18 mstari wa 6 unasema, hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema.
Ndio unaotutofautisha. Ngoja nirudie hii kwa faida yako. Kama unataka kuwa mtu wa tofauti, lazima ufanye mambo ya tofauti. Utofauti ndio unaotutofautisha. Nimeongea kidogo maneno magumu, utanielewa tu, utanielewa tu, utanielewa tu. Unajua kwa nini huoni tofauti kwenye maisha ya watu wengi? Ni kwa sababu mara nyingi tunafanya mambo yale yale ambayo wengine walitangulia kuyafanya, na watu hawaoni tofauti. Siku zote watu wanatafuta mambo mapya. Okay, narudia. Kwa nini unaona hakuna tofauti kwenye maisha ya watu au pengine kwenye huduma zetu? Ni kwa sababu tunafanya mambo yale yale ambayo waliotangulia waliyafanya. Sasa ukifanya mambo ambayo wengine walishayafanya, watu hawataona utofauti. Watu hawataona utofauti. Kwa hiyo kama unataka kuwa mtu wa tofauti, nenda kafanye mambo ya tofauti. Usifanye vile watu wanafanya. Nasema Bwana sifiwe. Utanielewa, utanielewa. Ndio naanza, utanielewa. Tunamuona Daudi hapa baada ya kuwa amepakwa mafuta, kulikuwa na ukimya. Habari ya kupakwa mafuta ikaishia pale. Lakini hapa tunaposoma, tunasoma Daudi anayeimbiwa wimbo. Kwa nini Daudi aliimbiwa wimbo huu na taifa? Kwa sababu Daudi alifanya kitu cha tofauti. Kilikuwa ni kitu cha tofauti. Alipomuua simba, alipomuua dubu, wala hakuimbiwa chorus. Kwa nini? Kuna watu walishawahi kuua simba. Kuna Masai walishawahi kuua simba. Wao ukisema umeua simba, Masai naye anasema niliwahi kuua simba. Hakuna cha tofauti. Nisikie mtu anasema amina. Lakini siku aliyomuua Goliati, kwa sababu Goliati alikuwa wa tofauti, Daudi alipofanikiwa kumuua Goliati, ghafla, mwambie mwenzio ghafla, Daudi naye akawa nini? Wa tofauti. Kasome Biblia. Kwa mara ya kwanza Sauli alimkaribisha ikulu. Biblia inasema kutoka siku ile Sauli alimchukua Daudi akaishi naye. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alithubutu kufanya kitu cha tofauti. Kuua Goliati lilikuwa ni jambo la tofauti. Kila aliyepewa nafasi ya kufanya alishindwa. Alishindwa.
Unataka kuwa tofauti?
Amen.
Nenda kafanye mambo ya tofauti. Wengine wakifungua duka la jumla, wewe badilisha biashara, tafuta nyingine. Lakini kwa nini biashara inakuwa ni ile ile? Kama anakanga miogo na unakanga miogo. Sasa kama utakanga miogo, changanya na kitu kingine ambacho mwingine hana, ili akiona kwako aone cha tofauti. Watu wana tofauti, watafuta kitu cha tofauti. Unataka kuwa tofauti, fanya jambo lililokuwa la tofauti. Unajua hata tamaduni za ibada zetu ziko zile zile. Zile zile tulizozipokea ndio hizo hizo tunaenda nazo. Sunday school inaanza asubuhi, baada ya hapo sifa, baada ya hapo matangazo, baada ya hapo mhubiri, baada ya hapo tumefunga ibada. Ndio tulichopokea hicho. Na ndio maana unaona hakuna cha tofauti. Hata mtu anatoka nyumbani anajua nini kinaanza na anajua nini kinamalizia. Bwana sifiwe. Ukitaka hata ibada yako hiyo ya tofauti, nenda kafanye tofauti. Ngoja niwaambieni, kwa kawaida ukifanya jambo la tofauti watu wanaweza wasikuelewe, lakini wachana na watu kukuelewa, fanya kitu cha tofauti. Baada ya muda watu watakuelewa. Sema amina. Okay, Daudi anamuua Goliati, Sauli alimuelewa? Hakuelewa. Hakuelewa. Potelea mbali, watu wanaweza sikuelewe, lakini baada ya muda watakuelewa. Nilikuwa nasoma mahali fulani, Biblia inasema, nimesema hivi, sisi tuna tamaduni ya kupokea mambo. Yaani ibada zetu ni mtiririko. Ukitoka hapa ukienda kanisa la makao makuu, ibada zao utaratibu ni huu. Ukienda kanisa letu pale, utaratibu ni huu. Mtu haoni tofauti. Haoni tofauti, na hatuwezi kuwa tofauti. Nilikuwa nasoma mahali fulani, Biblia inasema hivi, walipokwisha kula, Yesu na wanafunzi wake walipokwisha kula ndio wakaenda kufanya nini? Kuimba. Walipokwisha kumega mkate, walipomaliza kumega mkate, kibibilia unaposema mkate, maana walipokwisha kulisikiliza neno ndio wakaingia kwenye kipindi cha nini? Cha sifa. Hamjanielewa? Bwana sifiwe. Siku moja MC, jaribu uone. Nikimaliza kuhubiri ndio waite watu washushe nini? Sifa. Nataka nikwambie itakuwa tofauti. Ila hatuone cha tofauti kwa sababu tumezoea yale yale, tunatembea vile vile. Watu wanaanza kujua ibada kabla hata hajaingia kwenye ibada. Ibada haiwagi hivyo. Ibada inakuwaga surprise. Si useme amina kama umeelewa. Ibada inakuwaga surprise. Mtu akija anakuta mambo sio vile alivyowaza. Sijui tanielewaje, lakini ndio hicho nazungumza. Na mimi leo sina maneno mengi, tahubiri kwa kifupi sana. Lakini nataka unapotoka kwenye ibada ya mchana wa leo uwe mtu wa tofauti. Na ili uwe mtu wa tofauti, nenda kafanye mambo ya tofauti. Utaona. Watu wakaimba nyimbo za Daudi, wakasema Sauli ameua 1000 tu, na ni kweli aliua 1000 tu, na inawezekana walimuongezea kwa sababu ya heshima ya kifalme, maana ndio alikuwa wa kwanza kumwogopa Daudi, kumwogopa Goliath. Watu wanatambua kile Daudi alichofanya, wakampa 1000 tu. Na Sauli ule wimbo aliusikiliza kwa makini kweli. Na Biblia hatuambii nani alitunga ule wimbo, walifundishana saa ngapi? Maana Biblia inasema wanawake wote wakatoka nchi nzima, wimbo ukawa mmoja tu, wa Daudi ameua makumi elfu. Kanisa, Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie kitu hapa. Ukifanya kitu cha tofauti, jamii inajua, watu wanaelewa. Naye angeua tu wale wadogo wadogo, angeimbiwa wimbo. Kwa nini aliimbiwa wimbo? Alimuua Goliath. Alimuua Goliath. Ikamfanya Daudi awe wa tofauti. Ngojeni niwaambieni, hii ilikuwa ngazi yake ya kwanza. Hawa waliotambua kazi aliyofanya, na unajua kama asingekuwepo wanawake angebaki tu Sauli peke yake. Bila shaka zile taarifa, maana wakati ule media kama hii haikuwepo. Kama kulikuweko na waandishi, basi nyaraka mpaka ije kufikie.
Mpaka nyaraka ikufikie leo sasa hivi mkitoka hapa mtarusha, watu wataona, lakini nyakati zile mpaka waandike. Nakumbuka ni Sauli aruhusu watu waandike kwamba jamani, Goliati alipigwa na nani? Na Daudi. Na kwa sababu angerudi nyumbani angepima kwamba hii inayoenda kumtangaza Daudi inakwenda kunishusha mimi. Nataka niwaambieni hivi, angetangaza sio Daudi aliyemuua nani? Goliati. Na hakuna mtu angebisha. Angesema ni yeye ndio alimuuaga. Haleluya! Biblia inasema akaanza kuinuliwa na wamama wengine waliokuwa wanaimba nyimbo zake hata hawamjui Daudi. Ngoja niwaambie, ukifanya kitu cha tofauti habari zako zitaenea, zitaenea, zitaenea. Huyu mama anafanya huduma ya macho. Bibi yuko wapi? Bibi upo? Ulipokuwa unataka miwani nilikuelekeza kwa nani? Si nilikwambia kuna mtu yuko pale anatoa miwani. Asante bibi, wala sitaki useme, lakini nilikuelekeza jamani, kuna miwani inapatikana pale Mbezi. Ukienda pale utapata miwani, kuna duka. Lakini wakati fulani nikawaambieni kwamba jamani, yuko pale Kidimu, nendeni mkapime macho. Si nilitangaza miwani mingine hii hapa, hii hapa, hii katoa pale Kidimu, hii Kidimu. Hii ni ya Kidimu hii. Ukifanya jambo la tofauti, nashukuru Mungu kaniambia ile huduma ya macho anaweza kaileta hapa kama mtataka. Hiyo ndio changamoto wa Kristo. Jana nilikuwa nahubiri, kinachofanya Wakristo wasiendelee mbele ni kupokea mambo kwa kawaida sana. Yaani kila kitu anachukua kikawaida sana. Yaani hiyo ni habari ya kawaida kweli kukwambia huduma ya macho inaweza ikaja hapa. Yaani ni jambo la kawaida. Mimi nifikiri mngeshangilia.
Pokea gari.
Ukiambia pokea gari wanarukaruka. Mzee, si nilikuwa nahubiri hivyo jana? Jana niliwaambia hivyo. Yaani Wakristo wanachotakiwa ni kudanganywa tu. Mimi siwadanganyi kwa sababu daktari wa macho yuko hapa. Siwaambieni habari ya kesho, daktari yuko hapa kwamba wewe endelea kuomba. Ile huduma ya macho inaweza ikafanya nini? Ikakufikia na wewe hapa. Gharama nafuu tu. Miwani huyo alipata, mimi nayo miwili, pea mbili nazo. Sasa kwa sababu tu ndio sasa hivi nimepata, yaani sasa ndio kuna kitu nijifunza. Wakati anasema hivi, akasema hii miwani niliyovaa sio tatizo la macho, ila natunza nini? Macho. Sasa mimi ninayo lakini sivai. Unaona, nilimwangalia mwalimu pale, nikampungia hivi kwamba anavaa miwani kila siku. Sasa nyinyi mkimuona sema ah, mwalimu naye bisho. Yaani mwalimu huyu, mwalimu naye huyu bwana ana mambo mengi. Sasa ndio kutuchungulia kwenye glasi ndio nini? Mwenzio anatunza nini? Macho. Watu wanafikiria uongo. Katika kitabu kile cha Daniel, ngoja tuende kidogo katika kitabu kile cha Daniel sura ile ya 3, anza mstari ule wa 16, alafu endelea. Kitabu cha Daniel sura ile ya 3 na andiko langu la mwisho hili, andiko langu la mwisho.
Danieli sura ya 3 mstari wa 16 unasema, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadreza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Ndiyo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu
Kama ni hivyo, tunayemtumikia
aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
Asante, inatosha. Hebu malizia mstari ule wa 28. Endelea kidogo, mstari wa 28 pale, nafikiri soma mstari wa 28.
Mstari wa 28.
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini,
Akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini,
wakaligeuza neno la mfalme
wakaligeuza neno la mfalme.
kutoa miili yao iwe ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Ndiyo.
Basi mimi naweka amri kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadrach na Meshach na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa.
Sikilizeni, anatoa amri ya pili kwa sababu amri ya kwanza ilivunjwa. Hey. Wanasemaga neno la mfalme ni nini jamani? Ni sheria.
Na halibadiliki.
Huwezi kubadilisha. Hebu waza mtu anayefikiria kwenda kubadilisha neno la mfalme, huyo maisha yake anajitakia mema kweli? Huwezi kujitakia mema. Na ukibadilisha neno la mfalme umevunja sheria. Mfalme akatengeneza sanamu lake, akaliweka hapo, akatangaza kwa barua na nyaraka na vyombo vyote vya habari kwamba mtakaposikia kelele, tarumbeta na kadhalika na kadhalika, kila mtu kwa kabila lake lazima aanguke chini na kusujudia sanamu niliyoitengeneza. Hili lilikuwa neno la nani? La mfalme. Halibadiliki. Na bahati mbaya ni kwamba hata mwenyewe akigundua amekosea huwa habadilishi, kwa sababu wakubwa wanaamini huwa hawakosei.
Ila wanapitiwa.
Hebu fikiria watu wangapi walisujudia hii sanamu.
Ilikuwa Shadrach, Abednego na Meshaki.
Ili uonekane wa tofauti, lazima usimame kinyume na kile alichosema mfalme.
Amina.
Ndio unatafuta utofauti.
Nyota tatu.
Aliamua kufanya kitu cha tofauti. Ndio hizi tunazosoma habari za kina Meshach, Shadrach na Abednego. Leo tunawaimbia nyimbo na tunataka kuwa na imani kama za kina Meshach, Shadrach na Abednego. Kwa nini? Wao walifanya kitu cha tofauti. Wakati wengine wanasujudia sanamu, wao wakakataa. Wakakataa. Unamkatalia Nebukadneza, mfalme wa ulimwengu mzima. Ni kama leo unamkatalia Donald Trump, unasema mimi sifanyi. Wewe nani? Wewe nani? Wakati mfalme anatoa mikwala, anawapa nafasi ya pili, labda hawa vijana watabadilisha msimamo. Wakamwambia, sisi tunachojua Mungu wetu anaweza kutuokoa na moto, lakini hata kama hatatuokoa, sikilizeni, hiyo ndo maana yake halisi. Hata kama hatatenda, bado tutaendelea kumwabudu. Leo mtu ukimwambia sema mi kama sitapona basi na kanisa nahama. Pole, unahama kanisa eti hukupona. Nenda kasome Biblia. Elisha akafa na ugonjwa wake. Baba miujiza yote. Akafa na nini? Na ugonjwa wake. Na bado mifupa ile ikafanya nini? Ikafufua maiti. Eti wewe umekosa kupokea uponyaji ndio kanisa unafanya nini? Unalichukia. Bwana Mungu akikuponya bado atabaki Mungu, asipokuponya atabaki kuwa Mungu mponyaji.
Amina. Amina.
Huo ndio ukweli. Habadiliki. Wala wewe eti hutabadilisha Mungu kwa sababu ya kushindwa kwako. Kama hajafanya kwako, ujue kuna jirani yako katendewa. Huo ndio ukweli wa Biblia. Akawapa nafasi ya pili, akasema fikirieni vizuri, inawezekana rudini nyumbani mkatafakari kwa kina, mpate ushauri wa wake zenu, iteni na familia zenu, muone moto ulivyo, maana tunakwenda kuongeza. Hakuna aliyetumbukia hapa na akatoka. Badilikeni vijana wangu. Wakasema haina haja ya kwenda hata kutafakari, Sisi tumesha tafakari. Unajua hata waliosikia walisema hivi, hawa wanajiamini nini? Hivi hawa wanamjua kwamba huyu ni Nebukadneza achezewe? Fanya vitu kwa tofauti. Unawaza kufungua biashara, usifungue biashara eti jirani yako sababu kafungua na wewe unafungua. Waza kitu cha tofauti. Kaweke kitu cha tofauti. Mwanzo watu wanaweza wasikuelewe, baadaye watakuelewa. Ndio ilivyo, watu wote waliofanya vitu vya tofauti hawakubaki vile walivyokuwa. MC yuko wapi yule aliongoza ibada? Hata ibada zetu ziwe za tofauti. Mimi nataka nikushauri Jumapili sifa iwe mwishoni. Mwanzoni wacha sifa, waimbe wanakwaya, waimbe reki, waimbe tenzi, watoe sadaka, nihubiri neno, alafu mwite mwimbaji mmoja wa sifa atupigishe moja chorus hapa. Utashangaa watu na makamasi yanatoka, roho ya Mungu ashashukia. Hawapokei. Kwa nini? Wanaelewa kwamba tukitoka hapa tunachofuata ni kitu fulani, baadaye ni kitu fulani. Hiyo ratiba hivi ni mlipokea wapi? Jana nilikuwa nawaambia watu hivi, mikesha ya Ijumaa nani alianzisha? Wote tunakesha Ijumaa. Hivi alianzishaga nani mkesha Ijumaa? Katafakari vizuri. Wote Ijumaa kani makanisa ya Pentekoste ni mkesha. Hakuna mkesha wa Alhamisi. Ukikuta wa Alhamisi ujue ni ama mzee wa kanisa ama mchungaji peke yake hiyo. Peke yake hiyo, mtu mmoja mmoja. Lakini mkesha kanisa Ijumaa. Ijumaa ni mkesha, ishakuwa dini ya nini? Ya mikesha. Mtu anajua tu Ijumaa ni mkesha. Mkesha unaweza kufanyika hata Jumatano. Kawaita watu Jumatano, weka tafute ratiba zetu ni zile zile. Ibada inaanza 9:30, mwisho saa 12. Ibada inaanza yani Jumatano, Alhamisi. Jamani. Ngoja niwaambieni, sijui kama unachukua, lakini nenda kwenye makanisa ya wengine, ibada ni kila siku. Fuatilia. Ibada ni kila siku. Jumatatu kuna ibada, Jumanne wanakuweka usiku, Jumatano kuna ibada, Alhamisi watu wanakutana, Ijumaa kuna ibada, Ijumaa watu wanarudi. Yani wako na kwa sababu wanafanya kwa tofauti. Unajua huyu anaweza asiwe na nafasi Jumatano akawa nayo Jumatatu. Na kwa sababu Jumatatu huna ibada, si umemkosa? Mmeshakata tamaa. Mnaanza kuona kama nawasimanga. Namalizia. Wakakataa kuitii amri ya mfalme. Na mfalme akasema kwa sababu nilishasema hawatumbukiza kwenye moto. Maandiko yanasema wale waliowabeba waliungua wakafa. Lakini vijana wakatumbukia kwenye moto. Na kwa sababu walithubutu kufanya, Mungu anatafuta mtu mwenye uthubutu. Na kwa sababu vijana walithubutu, na Mungu alikuwa anasubiri saa hiyo hiyo ili atukuzwe. Mungu alikuwa anasubiri huo muda ili atukuzwe. Alipoona kuna watu wamejitoa maisha yao, ndio yale maandiko anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Ndio hii hapa. Kwa ajili ya Mungu akasema si tuko tayari. Sikiliza, walipotoka kwenye ule moto, kila mtu aliziba nini? Mdomo. Na hapo tulipomalizia, Nebukadneza anasema hivi, hakuna Mungu anayeweza kuokoa kwa namna hii. Na kwa sababu hakuna Mungu anayeweza kuokoa kwa namna hii, unajua kwa mujibu wa sheria ilikuwa na yeye pia, kwa sababu alitamka, na yeye pia ilikuwa lazima atumbukizwe kwenye nini? Lile shimo. Kwa sababu alishamgeuka yule Mungu wake, kageukia Mungu nini? Mwingine. Soma Biblia vizuri. Mwenyewe kakanusha, kwa sababu hakuna Mungu anayeweza kuokoa kwa namna hii. Kuanzia leo ni marufuku. Tukikuona wewe unataja Mungu mwingine, wewe. Lakini kwa nini Mungu, kwa nini anafika hatua hii Nebukadneza? Kuna watu walifanya jambo la nini? La tofauti. La tofauti. Muda usingetosha kukuletea watu katika Biblia waliofanya mambo ya tofauti, halafu maisha yao yakafanya nini? Yakabadilika. Unapotoka kwenye ibada hii, waza kufanya mambo ya nini? Ya tofauti. Simama kwa miguu yako, inatosha. Tuna ibada nyingine baadaye. Tuna ibada nyingine. Simama kwa miguu yako. Nataka nimalizie. Nataka nimalizie. Najua umenisikiliza. Hata kama nimetumia dakika chache kukuhubiri, najua umenisikiliza na umeelewa.
Kwa nini huoni kichwa tofauti kwenye maisha? Ni kwa sababu kila siku tunarudia mambo yale yale. Kwa kufanya tu mambo yale yale kila siku, huwezi kuona kitu cha tofauti. Ili uone kitu cha tofauti katika maisha yako, fikiria kufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Ndipo utakapoona huo utofauti. Na kuombea Mungu asubuhi mchana wa leo, Mungu akupe huo utofauti, ukapate kuona namna unaweza kufanya mambo ya nini ya tofauti. Nyosha mikono yako tumwabudu Bwana.
Lakini pia baada ya hapo timu nzima ya GMC tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuchukua kila tukio ambalo lilikuwepo katika sehemu hii, na hakika utalikuta kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa Gombo Maranatha Church kwenye YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kwa hiyo wewe ambao utapata wakati na muda, tunakukaribisha sana sana kwenye akaunti zetu. Andika tu Gombo Maranatha Church, itakujia pale. Utaona kila kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Lakini kwa kipekee kabisa tunashukuru tumeweza kufika katika sehemu hii na kuweza kufanya mambo yakaenda vizuri sana. Na bahati nzuri nimebahatika kumpata mtoto mmoja hapa ambaye atatutambulisha kwa ufupi anaitwa nani na ilikuwaje akaweza kuwa kwenye kwaya. Habari, unaitwa nani?
Naitwa Junior Godlove Chipana.
Unaitwa nani?
Naitwa Junior Godlove Chipana.
Okay. Hivi umewezaje kuwa kwenye kwaya na wakati tunajua kama watoto wengi hawapendi kwaya? Imekuwaje kwanza wewe ukapenda kwaya?
Nilivyokuwa mdogo nilipenda tu. Sababu niliona wenzangu wanaimba na mimi nikasema ngoja nimfuate Yesu.
Okay.
Amen.
Uko darasa la ngapi?
Nipo form 2.
Sasa inakuwaje, unawezaje kubalance masomo na kanisani?
Nilikuwa katika masomo napanga muda na time, na muda wa kanisani ukifika na upanga vizuri.
Vipi maandalizi ya kwaya? Yaani kiongozi wenu imekuwaje mpaka mmefikia hatua ya kushuti kwaya na mambo mengine kama, hebu tuelezee kwa ufupi mpaka mnaweza kushuti na kila kitu.
Maandalizi yalikuwepo vizuri, tunamshukuru Mungu na Mwenyezi Mungu ametusaidia, tulishuti salama mpaka tumefikia hapa. Kila jambo lazima tumshukuru Mungu kila hatua.
Okay. Na kwaya yenu kuna watoto wangapi?
Kwaya yetu ina watoto wengi, lakini wengine labda kama leo wanakuja, wengine hawaji, kwa bado hatujapata jumla yao.
Hujapata jumla kabisa. Kwa hiyo lakini siku ya mazoezi wazazi wanakuruhusu kabisa bila changamoto yoyote.
Ndio.
Kwa unajisikiaje kumsifu Mungu?
Najisikia vizuri kabisa.
Unawashaurije watoto wenzako ambao nao wanatamani kuwa kama wewe?
Na washauri wamfuate Mungu na wawe mbele sana na Mungu, wamshikilie Mungu asimwache.
Lakini nimeona kama unapenda kwaya sana. Kwa hiyo kama naona vile ndotoni kwenye baadaye unaweza ukawa unapenda kuwa mwimbaji au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo baadaye unapenda kuwa
mwimbaji
wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Nani role model wako? Role model wako ni nani? Yaani unamfuatilia nani kwenye gospel ambaye anakupa wewe ile mwamko zaidi?
Mwasa Maipaja.
Okay. Ni vizuri sana, lakini nashukuru sana kwa muda wako. Nakushukuru sana. Kama ulivyomsikia mtoto hapa ameweza kujielezea vizuri kabisa kwamba anaitwa nani, imekuwaje, anawezaje kubalance muda wake, vitu kama hivyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, inaonekana mtoto huyu anampenda Mungu na anapenda sana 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 mambo. Umemsikia ameongea, amesema wewe mtoto ulioko nyumbani, ninakusihi sana sana sana, hebu angalia watoto wenzako jinsi wanavyomfurahia Yesu, wanacheza kwa furaha na amani. Kwa mimi naweza nikakushauri mtoto ambaye uko nyumbani uweze kuona ni namna gani hawa watoto wamejipambanua katika kumfuata Mungu wakiwa wadogo. Nina imani hawa wanaoanza kwenye msingi wa utoto hadi akifika mtu mzima atakuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu. Nipo hapa na mojawapo ya mtumishi ambapo tumefika kwenye kanisa la ABC. Kwa hiyo nipo na mtumishi mmoja wapo hapa, atajitambulisha majina yake na yeye ni nani kwa ufupi. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina yako tafadhali.
Kwa majina yangu naitwa Shukrani Aibu Mbunda, ni mwinjilisti wa kanisa la ABC.
Okay. Mtumishi, mmepokeaje uwepo wa Gombo Maranatha Church kwa siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo tumepokea kwa furaha Gombo Maranatha Media kwa kuweza kufika katika kanisa letu zuri la ABC Abundant Blessing Church iliyopo hapa mtaa Lumumba. Sisi tu kwa umoja wetu tuna furaha sana kwa kupokea au kwa kuwapokea media ya Gombo Media.
Hiyo kwa kweli sisi leo tunafurahi sana.
Na ulijisikiaje ulipomuona pale kuhani Alista Albano kwa mara ya kwanza kuja kwenye kanisa hili? Tunajua makanisa yapo mengi sana kwa mtaa huu. Ulijisikiaje?
Kwa kweli mimi nilijisikia faraja, nikajisikia kutetemeka, yani nikajisikia kama sipo duniani. Kwa kweli baada ya kumuona kuhani ameweza kufika katika madhabahu hii, ni kitu sio rahisi sana, na sio mshabiki sana kwenda kila baadhi ya madhabahu, lakini alitufanyia surprise kwa siku ya leo baada ya kumwelekeza tu sisi tuna matukio mawili katika siku ya Jumapili ya leo, tukashangaa na yeye amekuja na timu yake. Hii kwa kweli mimi binafsi yani nimejisikia kutetemeka kwake. Kwa kweli na muheshimu na Mungu aendelee kumbariki zaidi na zaidi. Mimi natoa wito kwa sababu sisi ABC na Gombo Maranatha imekuwa kama ni kitu kimoja kwa sasa. Tunataka tusogeze mbele mambo ya Injili ya Yesu. Kwa hiyo kupitia media hii tunataka tufike mbali, tuwafikie mataifa yote hapa duniani. Lengo kuu ni kulitangaza jina la Yesu. Lengo kuu kuwaambia Yesu anakuja. Ndio lengo kuu. Kwa hiyo kupitia media hii naamini wanaonitazama, wanaonisikiliza watapata habari nyingi kupitia media hii. Ila tunawaomba waendelee kufuatilia hii media ambayo inaitwa Gombo Media. Karibuni sana.
Okay. Naam, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu hapa ameweza kujielezea ni namna gani amejisikiaje, lakini pia ameweza kuongea ni kivipi unaweza kufikia Gombo Media ili kupata neno la Mungu, ni kivipi tutakuwa tunashirikiana kwenye kupeleka injili ya Mungu katika mataifa duniani kote, kwa sababu hatuwezi ishia Tanzania wala Afrika. Tupo tunapiga injili duniani kote. Kwa hiyo nikushukuru sana, endelea kufuatilia akaunti zetu za Instagram, Facebook, Twitter, na tunashukuru Mungu tumeweza kujifunza mambo mengi sana na tutaweza kutembelea tena siku nyingine.